Na wanawake kaunti ya Isiolo wanalalamikia mfumo wa wazee wa jamii kuwateua watu fulani kugombea viti kwenye uchaguzi mkuu ujao. Wanawake wanalalamika kuwa mipango hiyo inawafungia nje wanawake wanaotafuta viti vya uongozi. Wanadai kuwa wanawake hawaruhusiwi kuhudhuria mikutano inayopanga nani atawania kiti kipi, na hivyo hawawezi shurutishwa kuwaunga mkono wanaoteuliwa bila wao kuhusishwa.
Mambo hii negotiated democracy ime exclude wamama kabisa. Hiyo process yenye imeendelea kwa mwaka 4 hijaguzisha mama hata moja mahali popote. Unakuta kwamba zote wanasema kwamba dini hairuhusu wamama kukaa kwa hiyo mkutano. Traditional Kiborana, especially Borana Council of Elders wanasema kwamba wamama hawana nafasi kwa hiyo mkutano.
Mama hana kabila, tunasema mama ni mama. Tunaweza kuta mama aliolewa kwa hiyo ukoo na anafanya kazi mzuri sana. Wamama wenyewe wanajua ni mama mgani ana bidii, ni mama mgani amesimama na sisi, mama mgani huwa anatutetea wakati wa shida, na watajua huyu mama akiingia katika uongozi anaweza badilisha maisha ya kila mtu.
Vile mambo inaenda ni kama chakula yote itapakuliwa, wazee peke yao wakule, wamama waachwe nje, na hiyo sio mzuri. Na pia inaelekea ile level ya kusema hata kiti ya kina mama tutaamua ni nani atakalia, na sio kina mama wataamua ni nani wazee. Hiyo si nzuri, si ndio?